Naitwa Anna Titus. Mimi ni mjane, mume wangu ameshaniacha. Mume wangu aliweka milioni 10 benki alipostaafu, alikuwa mwalimu. Alivyoweka ile hela akawa anasubiri ule muda ufike walioambizana ili aende akachukue ile hela. Baadaye akaja akaugua, alianguka ghafla tu, akaparalaizi, akawa haongei, anaongea siku ambayo labda mmoja anaweza akaongea. Basi mimi nikaanza kumtibia. Siku hiyo nikamwambia, jamani, hebu tuuzeni huyu ng'ombe tukamtibu huyu mzee. Akasikia, akasema unasemaje? Nikasema tunauza ng'ombe. Akasema mama, usiuze ng'ombe, nenda benki, kuna hela watakupa milioni 15, hizo hizo unisaidie, lakini ng'ombe acha, utamaliza. Hapo nimeshauza nyumba, nimemtibia bado hajapona. Sasa tena naanza kuuza ng'ombe. Nikaenda benki NMB. Nilipofika pale nikawaelekeza, wakaniambia sisi hatujui hayo. Basi nikaondoka nikamfuata baba mmoja mfanyabiashara rafiki yake pale mjini, ana duka la jumla. Nikamwambia shemegi, niazime hela nimpeleke mume wangu kwenye matibabu. Kwani we mzee, mara hii hela benki imeisha? Nikamwambia bwana we, mambo ya benki usiniambie, we niazime hela. Akasema hapana, twende benki. Tukaondoka na yule baba mpaka benki. Tulipofika pale akaongea na yule mama akasema, sasa mbona huyu mama yeye anasema milioni 15, mimi naona hapa kuna milioni 3 tu. Akasema mpe huyu mama hiyo hiyo milioni 3 akamtibie mume wake. Mume wake akipata nafuu atazifuatilia yeye hela zake. Sisi hatuwezi kumpa huyu mama, akamlete yule mzee aweke sahihi. Akasema yule mzee hajiwezi. Akasema si hatuwezi kumpa. Basi akachukua hela, akachukua teksi, shemegi chukua hii teksi nenda kamlete mzee. Nikaenda nyumbani nikawaomba watu wakanisaidia, nikambeba nikamweka kwenye gari ile, tukafika pale. Tulivyofika nikaenda pale nikamwambia yule dada, nimemleta huyu mgonjwa, basi twende akaweke sahihi pale, maana hajiwezi, ili mimi nipe hela niondoke. Akasema hakuna hela. We si nime sasa hivi tu hapa tulikuwepo hapa na shemegi umeniambia kuna milioni 3, nipe basi hizo hizo, nyinyi kama hizo zingine mnakula mtajua wenyewe. Akasema hamna hela. Basi nikageuka nikarudi nyumbani.
Ni benki gani?
NMB.
Tawi gani?
NMB.
Ya hapa hapa. Hapa.
Hapa hapa Mpwapwa.
Meneja yuko hapa. Meneja wa tawi hili hapa.